Leo tovuti ya Al Jazeera imeandika makala ndefu sana ambayo ina kichwa cha habari kinachosema kwamba gharama kubwa zaidi ya vita, Urusi imepoteza askari 430,000 mwaka 2024. Ukraine imesema hivyo. Sasa imeongea kuhusiana na tathmini ya vita vya Ukraine na Russia na mambo mengine, lakini katika hiki ambacho amesema kuhusiana na Urusi kupoteza wanajeshi wengi, wanasema kwamba vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine vimesababisha hasara kubwa kwa vikosi vya Urusi, huku maafisa wa kijeshi wa Ukraine wakiripoti idadi ya vifo na majeruhi mwaka 2024 kuwa kubwa zaidi kuliko miaka iliyopita. Siku ya Jumatatu, kamanda mkuu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi alikadiria kuwa vikosi vya Urusi vilipoteza askari 427,000 waliouawa na kujeruhiwa mwaka mzima. Baadaye Wizara ya Ulinzi ya Ukraine iliongeza makadirio hayo hadi 430,790, sawa na mgawanyiko 36 wa jeshi la Urusi. Idadi hii inazidi hasara za Urusi zilizojumlishwa mwaka 2022 na 2023 na kufanya mwaka 2024 kuwa wenye umwagaji damu zaidi. Wizara ya Ulinzi ilikadiria wastani wa vifo vya Urusi kuwa 1180 kwa siku mwaka 2024, huku idadi ikiongezeka mwishoni mwa mwaka wakati Urusi ilipoongeza mashambulizi yake kwa nia ya kuathiri uchaguzi wa urais wa Marekani. Hasara kubwa zaidi zilirekodiwa Novemba na Disemba zikiwa ni 45,720 na 48,670 mtawalia kutokana na mashambulizi makali huko Donetsk. Mwaka huu Warusi wamelipa gharama kubwa zaidi kwa vita dhidi ya Ukraine. Jeshi letu na vikosi vyote vya ulinzi vimeharibu vifaa na askari wa adui kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko miaka iliyopita, alisema Syrskyi katika hotuba ya Disemba 31, 2024. Licha ya kuongeza maeneo walionyakua kutoka kilomita za mraba 14 kwa siku mwezi Oktoba hadi kilomita za mraba 28 mwezi Novemba, mafanikio ya Urusi yalishuka hadi kilomita za mraba 18 kwa siku mwezi Disemba. Hata hivyo, idadi ya vifo ilibaki juu, huku Syrskyi akiripoti wastani wa vifo 1700 kila siku mwishoni mwa Disemba. Rekodi mbili za hasara za kila siku za Urusi ziliwekwa Disemba. Mnamo Disemba 19, vikosi vya Urusi vilipoteza askari 2200 katika mapigano 191, idadi kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa. Mnamo Disemba 29, askari wengine 2100 waliripotiwa kuuawa au kujeruhiwa. Ukraine pia iliharibu idadi kubwa ya vifaa vya Urusi ikiwemo mizinga 3689, magari ya kivita maelfu na vipande zaidi ya 13,000 vya silaha za mizinga. Jeshi la wanamaji la Ukraine liliongeza idadi hiyo kwa kuzamisha meli 5 za Urusi na boti ndogo 458. Ili kujaza upungufu wa askari, Urusi iliajiri wanajeshi kutoka Korea Kaskazini. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema zaidi ya robo ya wanajeshi hao wameuawa. Takwimu za awali zinaonyesha zaidi ya wanajeshi 3,000 wa Korea Kaskazini wameuawa au kujeruhiwa katika eneo la Kursk, Zelensky alisema katika hotuba yake ya Disemba 23. Pia alidai kuwa Urusi inaua wanajeshi wa Korea Kaskazini ili kuwazuia wasikamatwe. Kuna matukio ambapo wanawaua wenzao ili kuhakikisha hawakamatwi na Ukraine, alidai Disemba 27. Ujasusi wa kijeshi wa Ukraine GUR umeripoti kuwa Urusi inaleta wanajeshi zaidi wa Korea Kaskazini katika eneo la Kursk ili kuchukua nafasi ya waliopoteza, ikionyesha shinikizo linaloendelea kwa vikosi vya Urusi huku vita vikiendelea. Sasa makala hiyo inaeleza mambo mengine pia, lakini kwa jinsi hivyo ambavyo wamesema, na huu ni upande wa Ukraine wenyewe walivyoeleza. Upande wa Urusi mara nyingi pia na wao huwa wana stori yao tofauti. Na bado hatujafahamu sasa upande wa Ukraine kwa mwaka 2024 wamepoteza kiasi gani. Hii makala imezingatia tu kutoka kile wa Ukraine wamesema kuhusiana na Urusi walivyopoteza kwa takwimu zao wao wenyewe. Basi pale ambapo Urusi wakitoa pia takwimu yao ya mwaka 2024 kuhusiana na wanajeshi wangapi wameuawa Ukraine, basi tutakuletea pia hapa, lakini huu ni upande wa Ukraine. Je, unaziamini takwimu hizi? Niambie katika sehemu ya comment. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, Mafanikio zaidi.